Happy Sabbath, wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo. Karibu ni wapashe na kuwasogezea yale yote ambayo yametendeka. Naomba tuweze kufumba macho kwanza, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante Mwenyezi Mungu ishie juu mbinguni kwa kuendelea kutupigania na kuendelea kutulinda. Tumeweza kukuja mbele zako hii Sabato ya leo ya tarehe 20 Septemba mwaka 2025, tukiwa tunakulilia Mwenyezi Mungu kwamba uweze kutuondolea mipango ya muovu shetani, mipango ya kuturudisha nyuma, mipango ya magonjwa. Ni asante Mwenyezi Mungu kwa sababu afya yangu inazidi kuimarika. Vile vile Baba, tunakuomba wale wote ambao wapo kwenye mahospitali wanazidi kupokea matibabu, uweze kushusha dawa yako ili waweze kupona. Kuna wale ambao wameweza kupoteza ndugu zao, wapendwa wao. Tunaomba Baba Mwenyezi Mungu ishe juu mbinguni uweze kuwafariji, ulete utulivu kwenye nyoyo zao. Siku hii ya leo tumeweza kuikabidhi mikononi mwako tukiwa na imani kwamba utaweza kutulinda, utatuondolea mipango ya mwovu shetani. Vile vile Mwenyezi Mungu utatuondolea mipango ya maadui. Nimeomba machache nikiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu hautaweza kutuacha, kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Mpenzi mtazamaji, karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Let me tell you, imekuwa ngumu sana kuendelea kuuza serikali ya Mheshimiwa Ruto kuelekea kwa wananchi. Mimi sijawahi danganya na hakuna siku ambao nitadanganya. Nitaripoti kila ambacho kinatoka kwa ground, hata kana kwamba kuna wengine wana tutusi. Imekuwa vigumu sana kumtetea Rais William Ruto na utawala wake, kwa sababu rais kitu ambacho kiko kwenye akili yake ni kutumia hela kununua kura, kununua wananchi, lakini kwenye ground wananchi wanachukua zile pesa na wanaanza kuimba one term. Viongozi ambao Rais William Ruto ameweza kupea jukumu la kumuuza, wengine wao wanahatarisha maisha yao. Siwezi nikakudanganya, itafika kiwango ama itafika kipindi ambacho viongozi ambao wanatumwa na utawala wa Kenya Kwanza kwenda kumtetea Rais Ruto wataumizwa. Ninazungumza nini? Women Rep wa kaunti ya Nyamira, Jerusha Momanyi, ni miongoni mwa team UDA mashinani ambayo imeweza kutumwa na Rais William Ruto kuweza kumuombea kura za mwaka 2027. Jerusha Momanyi, Women Rep wa kaunti ya Nyamira, aliweza kukiona kivumbi alipojaribu kumuuza Rais William Ruto TUTAM aweze kuchaguliwa 2027 kwenye mazishi katika kaunti ya Nyamira. Jerusha Momanyi alipokuwa anazungumza TUTAM, wananchi walikuwa wanamuimbia one term na wengine wakaahidi kwamba watampiga mawe. Trust me, hawa viongozi wataumizwa. Imefika kiwango ambacho wananchi hawawezi wakapea ruhusa kiongozi yeyote mwenye anaonekana anampigia William Ruto kampeni. Jerusha Momanyi anajulikana vizuri kabisa kwa kusema kwamba ng'ombe ambaye yuko zizini sasa hivi ni William Ruto na anapaswa kukamuliwa. Yeye ndiye yuko na kikapu cha serikali ya maendeleo. Sasa wananchi wakaanza kuuliza, kwani lazima tuweze kupigia huyo Ruto magoti ndiposa aweze kutupea maendeleo? Maendeleo ni lazima kwa wananchi kwa sababu tunalipa ushuru na hatuombi na hatupigi magoti. Maendeleo ni lazima kwa sababu mimi, hawa wananchi na wewe unalipa ushuru. So viongozi wasijifiche nyuma ya maendeleo ambayo eti kwamba watatupea ndiposa tuweze kusupport kiongozi fulani. Hapana. Kama uongozi ni mbaya, wananchi wamekwisha amua hawataki huyo kiongozi, wewe leta maendeleo, 2027 itafika aende nyumbani. Kiongozi wa pili mwenye nusura aweze kutwangwa, nusura aweze kupigwa mawe ni mbunge wa West Mugirango. Mbunge wa West Mugirango naye aliweza kukiona kivumbi alipokuwa anajaribu kumuuza William Ruto. Bwana Steven Mogaka aka Steve Mogaka anatafuta kuja kutetea kiti chake cha ubunge wa West Mugirango, lakini sasa ameweza kuingia kwenye bandwagon ya William Ruto ambayo imeweza kupewa kitita kikubwa cha hela kuingia mashinani kuwaonga wananchi 200 200 200, kisha wanawaimbisha hao wananchi kwamba TUTAM. Na wananchi wamekuwa werevu, wanapokea hizo pesa kisha wanaanza kuimba one term. Sasa huyu kiongozi Steve Mogaka wa West Mugirango kutoka upande wa Kisii ama Gusii, Nyamira County, naye alikuwa kwenye mazishi moja siku ya Ijumaa akijaribu kuuza serikali ya Bwana Ruto. Lakini unajua wananchi, wapenzi watazamaji, hawakuweza kumpea ruksa huyu kiongozi Steve Mogaka kujieleza. Alikuwa anazungumza, wanampigia kelele one time. Karibu tusonge mbele ili niweze kukueleza ni kitu gani hichi ambacho kimewakasirisha wananchi mpaka wakisikia jina William Ruto wanaweza wakaumiza yule ambaye ameweza kutamka hilo jina. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kila ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, piga subscription, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu mpenzi mtazamaji, hichi kituo hakiwezi kikagrow bila ya uwepo wako. So ninaomba uwepo wako katika kituo chetu, uendelee kupiga subscription, uendelee kushare content zetu. Hiyo ndiyo njia moja ya kutusapoti. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Support yenu ambayo mnazidi kunipea siwezi nikaidharau. Nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa maana kwenye hichi kituo, na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki kazi za watazamaji wangu jamani. Karibu tusonge mbele. Unahisi ni kwa nini viongozi hawa ambao wanamtetea William Ruto, timu UDA mashinani, wanakiona cha mtema kuni aswa eneo la Gusii? Sio eneo la Gusii peke yake, sehemu zote hapa nchini ukitamka jina William Ruto, wewe jipange, unaweza ukaumizwa au upigwe mawe. Sababu ya kwanza, mnaelewa eneo la Gusii sio kwa ubaya, wameamua kumsapoti Fred Matiang'i kugombea kiti cha urais. The same way eneo la Ukambani limeamua kumshikilia Kalonzo Musyoka kuweza kugombea kiti cha urais.
The same way William Ruto anasema kwamba Rift Valley ni nyumbani kwake na wanamsapoti. The same way Mount Kenya inashikiliwa naye Rigathi Gachagua. The same way Raila Odinga anashikilia eneo la Luo Nyanza. So hawa wananchi wa Kisii au kupenda wa Gusii region wameamua kumsapoti Dr. Fred Matiang'i kwenye azma yake ya kugombea kiti cha urais. Wao wamekwisha amua kwamba tangia Simon Nyachae alipoweza kufariki, tangia Simon Nyachae 202 alipoweza kugombea kiti cha urais, eneo la Gusii ndilo ama ndio wakati lilikuwa limeshikana kisiasa. Lakini sasa hivi eneo hilo limesambaratika, na mtu ambaye wameweza kuona anaweza kaleta lile eneo pamoja ni Dr. Fred Matiang'i. Lakini sasa William Ruto baada ya kuweza kugundua kwamba eneo la Gusii limemwamulia Fred Matiang'i, ameamua kutumia hela kuwanunua wananchi waimbe TUTAM ili kuweza kuua azma ya Fred Matiang'i kugombea kiti cha urais. So wananchi baada ya kuweza kugundua kwamba William Ruto amepea viongozi kama vile akina Steve Mogaka, Jerusha Momanyi pesa, akina Doris Donya, Sylvanus Osoro, Japhet Nyakundi kuweza kudilute umaarufu wa Fred Matiang'i eneo la Kisii, wananchi wameamua kwamba wewe leta pesa tukule, lakini hauwezi wakatulazimisha tuimbe TUTAM. So the reason as to why wameweza kukataa William Ruto, it is because wanaona kwamba Fred Matiang'i ndiye ataweza ili taifa, William Ruto haliwezi. Na hivyo basi hawa viongozi wanajaribu kuharibu ushawishi wa Matiang'i, ndio maana wanakimbizwa. Number 2, siasa ambazo haziishi ndizo zinafanya wananchi hawa wakisikia jina la William Ruto wanakasirika, wanachemka. Imagine William Ruto kuanzia 2018 alipiga campaign all the way to 2022 akachaguliwa kama rais. The same way is campaigning since the 2022 general election ended. He is campaigning until to date. The same way William Ruto uchaguzi ule wa 2022 ulipoweza kuisha hivi, alianza kampeni za 2027. Kila saa kila saa kampeni, anawakusanya watu Nairobi, anawapea pesa, anawapea viongozi waende mashinani wawapee wananchi pesa. Ni siku gani wataacha siasa wasungumzie maendeleo? Sasa hivi viongozi wameacha kuzungumzia maendeleo, wanaleta 200, wanawapangisha wananchi milolongo, wanawapangisha wananchi laini, wanawapea hizo pesa. Ni lini serikali ya Bwana Ruto itafanya maendeleo? So kampeni za kila saa kila saa ndizo zinawachemsha wananchi. Hawataki kusikia jina la William Ruto. Weka maendeleo kipaumbele, 2027 itafika, kampeni zifunguliwe. Kama uliweza kuwafanyia wananchi kazi nzuri, watakurudisha. Sasa wananchi unawalazimisha wakurudishe mamlakani. Hichi kipindi ambacho umekuwa mamlakani, hakuna kazi ambayo imeweza kuonekana. Ni kuweza kuongezea wananchi ushuru, ni kuendeleza mauaji na kuendeleza vitisho kwa wale wote ambao wanapiga serikali yako msasa. So hayo mambo yameweza kukasirisha wananchi vibaya sana, na ndio maana wanaimba one term. Jambo la tatu na la mwisho, President Ruto's unfulfilled campaign promises. Kuna ahadi nyingi ambazo rais aliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni kwamba atazitimiza endapo atamchagua aingie mamlakani. Hizo ahadi ambazo aliweza kuwapea wananchi ambazo hajaweza kuzitimiza zitaweza kufanya asichaguliwe. Na ndio maana unaona William Ruto anajaribu kuwapea wananchi pesa wasahau zile ahadi ambazo aliweza kuwapea 2022 ambazo wananchi wanajua bado hajaweza kuzitimiza. Ahadi ya kwanza, never again nusu mkate. Alisema kwamba endapo wananchi watamchagua hataweza kuleta serikali ya nusu mkate.
William Ruto aliweza kueleza wananchi kwamba Uhuru Kenyatta walipoweza kushikana na Raila Odinga waliiba pesa za serikali, waliharibu uchumi, waliharibu the Big Four agenda. Hata muhula wa kwanza hujaisha, William Ruto amefanya handshake na Raila Odinga, the same same person mwenye alikuwa anasema kwamba aliharibu uchumi, aliharibu maendeleo. Sasa ameweza kuwasaliti wananchi ambao walikuwa wanakataa handshake. Sasa hivyo hii handshake ameweza kuileta, hataki kukumbuka kwamba alisema kwamba uchumi uliharibika, hataki kukumbuka kwamba alisema kwamba pesa ziliibwa. Anasema sasa hivi tu kwamba wameweza kuungana na Raila Odinga ili kusongeza taifa letu la Kenya mbele. Kwani Raila Odinga walipoweza kushikana na Uhuru Kenyatta, taifa likusonga mbele ama lilirudi nyuma? Hiyo ndio inafanya sababu ama hiyo ndio sababu nyingine ambayo inachochea wananchi wanakimbiza viongozi wale wote ambao wanataja jina la William Ruto. Number 2, ahadi nyingine, no politicking, war on corruption. Rais Ruto alisema hivi, endapo atachaguliwa atamaliza ufisadi, na mwanasiasa yoyote mwenye atapatikana na mzigo wa ufisadi atakana kwamba yuko kwenye serikali yake abebe msalaba wake mwenyewe. Lakini William Ruto tangia alipoweza kuingia mamlakani, wewe mfano, wewe ni kiongozi wa upinzani, uko na kesi ya wizi, ukiamua kusema Ruto TUTAM hivi, kesi yako inaisha. Angalia Mwangi wa Iria alikuwa na kesi ya kupora mali ya kaunti ya Murang'a. Alipoweza kusema kwamba Ruto TUTAM, kesi iliisha, kesi haijawahi sikika, na in fact alipewa kazi. Ili hali katiba inasema kwamba mwananchi mwenye anapewa kazi asiwe na makosa yoyote ya ufisadi. The same way Wycliffe Oparanya yuko na kesi ya shilingi milioni 57 ambazo alipora kutoka kaunti ya Kakamega, lakini William Ruto anamtetea. Kesi iliisha, japo sasa hivi tena mahakama imeweza kuifufua. The same way bwana Henry Rotich, sijui ni Henry or Hillary Rotich, yule mwenye alikuwa waziri wa fedha, mwenye aliiba pesa za Arror na Kimwarer. Kesi yake iliisha kwa sababu ya kukua sambamba na William Ruto. Wengi, watu ni wengi. Alafu alisema kwamba atamaliza ufisadi. Hajaweza kumaliza ufisadi na yeye ndiye anatetea ufisadi, and that is the reason as to why wananchi wanakasirika. Alisema kwamba atawapea vijana kazi, kazi milioni 4, kazi ambazo hajapeana. Alisema kwamba bottom up, yani uchumi kutoka chini kwenda juu. Uchumi umeweza kuharibika kabisa. Wanabiashara wanaweza wakakwambia kwamba biashara zimeharibika. Akasema kwamba atapea heshima mama mboga na vijana wa bodaboda. Hao ndio ameweza kuongezea ushuru, ameweza kuongezea ushuru mpaka siku hizi bodaboda mafuta yameweza kupanda, hawaundi faida. Mama mboga wameweza kuongezewa ushuru mpaka watu wa kukata sukuma wanaombwa kanjo, wanaomba pesa na kanjo. Vile vile William Ruto alisema kwamba hawezi akamtesa naibu wake. Kwani Gachagua alikuwa ni nani? Si alimfukuza Gachagua? So ahadi ambazo ni za kampeni ambazo hajaweza kutimiza ndizo zinafanya wananchi kuweza kufukuza wale viongozi ambao wanasema Ruto TUTAM. And it is not going to be easy as usual. It is not going to be the same as usual. Let me tell you. Huu ni mwanzo. Sufuria imekwisha alika ukoko. 2027 naona viongozi wowote ambao watakuwa wanataja jina la William Ruto wataweza wakaweka chini wakatwangwa. Imefika kiwango ambacho Kenya inahitaji viongozi ambao wataleta maendeleo, wala sio viongozi wa kupiga siasa kutoka Januari mpaka Disemba, kutoka 2022 mpaka 2027. Sijui wazo lako ni lipi? Wazo lako ni lipi? Two term or one term? God bless you.